Nashukuru sana. Mimi ni kwa jina naitwa Ladislaus Justice Mazura, lakini kwa hali hii nafikiri naweza kusema kwamba ni mara ya kwanza kuona tangu nizaliwe watu wa namna hii. Nafikiri ningependa wawepo wengi, sio yeye akomee peke yake, lakini yeye ameanzisha kama chachu ya kuwaweka watu wengine waweze kufuata mtindo huu. Ni wachache wanaoweza kupata huduma hizi, lakini tunaomba tu kwamba waweze kuongezeka wapate huduma hii, kwa sababu huyu mtu ambaye ni mheshimiwa mbunge ameonyesha ukomavu wa kuweza kuwasaidia watu. Kwani unapokuwa umechaguliwa, shida yako kubwa unatakiwa wasaidie watu, wasaidie watu kwa namna mbalimbali kama hii aliyoifanya. Ninashukuru sana, ninamshukuru sana na ninatoa wito kwamba aendelee kufanya kazi hii na nyingine, akiambatana na uwezo wa Mungu ukimsaidia, ili siku moja basi tuweze kuona mafanikio ya leo. Maana hata hawa watoto walioweza kupewa nafasi hii, inawezekana tukupata wakawa ni watoto ambao ni wazuri na baadaye wakawa viongozi wa taifa hili. Kwani si kwamba watoto ambao wametoka kwenye mazingira magumu hawawezi kupata nafasi hizo. Wanazo, wana akili, lakini uwezo ndio unakuwa haupo. Sasa watu wa namna hii wapatikane wengi katika nchi hii. Ninaomba tu kwamba nikomee hapo, lakini ninamuombea Mungu ambariki sana mtu huyu na aendelee kwa kazi hii tena na tena na tena. Asanteni sana.
Naitwa ni Joyce Stefano Katemi, mwenyeji wa Sukuma. Nashukuru sana kwa mbunge wetu kutusaidia uniform za watoto wetu. Mbunge huyu tulimchagua kwa kumpendekeza kwamba atatufanyia kazi nzuri, na sasa hivi tunaendelea kutufanyia kazi nzuri. Tunashukuru sana, tunampongeza kwa Mwenyezi Mungu amsaidie Shigongo kufanya kazi, na tulimchagua kwa amani na furaha. Tunajua kwamba atatusaidia kazi, na sasa hivi tunaona mwondoko wake umekuwa msafi sana kwa watoto wetu wa shule, na watoto tunawapongeza wakaendelea kusoma shule kama kawaida. Asanteni.
Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa jinsi gani tulivyoweza kuonyesha wakati wa kampeni, ahadi zake zinaendelea kutekelezeka na anatimiza. Hii ni chachu na ni changamoto kweli kwamba watoto wenye uhitaji ameweza kuwakumbuka. Ni ukweli katika kampeni zake alisema kwamba kipaumbele ni elimu, miundombinu, mabarabara. Kazi zote tunaona anaendelea kufanya. Basi tuendelee kufanya kazi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amzidishie rehema ili tuendelee kufanya naye kazi. Asante.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.